Uongozi nimesema ya kwamba ni complicated sana, kwa sababu watu wengi ambao tunawaita viongozi, asilimia kubwa si viongozi. Bwana asifiwe. Most are not leaders. Na shida ni kwamba ikiwa hatujui kitu cha stahili kwa namna gani ama kina mtazamo aina gani, Bwana asifiwe. Sasa hata tukiambiwa kuhusiana na uongozi, ikiwa tayari hatuelewi iko namna gani, basi tutadanganyika. Bwana asifiwe kabisa. Hawezi kuwa na certainty ya kusema huyu ni kiongozi wakati haujui kiongozi anasema namna gani. Hususan wengi wetu tumeingia katika uongozi, hata wengine wetu, na hatukuwahi kuelezewa yastahili kwa namna gani. Tulikopitari wale ambao walikuwa kule. Amen. Hatukujua kama wanafanya sawa au makosa, sisi tukaambatana tayari nao tukasema hivi ndivyo ilivyo. Lakini ninaamini ya kwamba katika mafundisho haya ni mafundisho ambayo yataleta ukombozi katika makanisa yetu na pia katika ufahamu wetu wa mambo ya uongozi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, cha kwanza, ufunuo wako, definition yako na concept yako kuhusiana na uongozi ni tatizo tayari. Ndiposa hatuna viongozi wa kweli. Nasema viongozi wa nini? Wa kweli. Bwana asifiwe. Kuna viongozi, lakini nataka niongee kuhusiana na viongozi wa kweli. Haleluya. Ukipata muda, tafuta kitabu ambacho kimeandikwa True Leadership na Myles Munroe. Utapata mafundisho zaidi zaidi na mengi sana ambayo unayafundisha ni mambo ambayo nimeyatoa katika vitabu vile. Bwana asifiwe. Na mengine ambayo nimeyaona. Sasa asilimia 90 ya viongozi ambao tunaoita viongozi si viongozi. Haleluya. Hususan watu ambao naweza kuita wanyanyasaji professional. Haleluya. Viongozi wengi ni professional manipulators. Haleluya. Ambao wanatafuta mamlaka na wawatishie watu. Hasa hao tunaita nini? Viongozi, lakini si viongozi. Bwana asifiwe. Wana kipengele cha kutumia nguvu kuhakikisha kwamba vitu vinaenda vile ambavyo wanataka. Wana roho ya kutisha, an oppressive spirit, ya kuhakikisha kwamba watu wananyanyaswa kuwa chini yao. Haleluya kabisa. Na wengi sana ambao tunasema ni viongozi pia wana tabia ya kwamba wanazulia vitu fulani. Haleluya. Kwetu wanavizulia ili ya kwamba waweze kunyanyasa. Haleluya. Wanajua kwamba hiki kitu unakihitaji, kwa hivyo nikizulia kwako ni namna ambayo inaweza kukunyanyasa. Bwana asifiwe. Yaani kwa namna nyingine wako katika nafasi ya kuchezea hisia zako. Amen. Wanaweza kuchezea hisia zako kwa maneno mazuri mpaka uingiliane. Na hapo ndio makosa yetu, tuwaita hao viongozi, lakini hao si viongozi. Bwana asifiwe. Maana viongozi wako tofauti na vile. Na hii siongelei tu kuhusiana na wa nje, nimesema anazungumzia kanisani, pia anazungumzia kwa nje. Bwana asifiwe. Hata kanisa unapata mtu yuko ana maneno mazuri sana, lakini ukiangalia haviambatani. Haleluya. Nimepata hata watumishi wa Mungu ambao wanatumia nguvu ili ya kwamba kuwatishia watu, na watu wasema ni nini? Ni viongozi. Bwana asifiwe. Ya kwamba kama utafanya hivi nitakulani, nitafanya hivi na hivi, na unapata watu tunasema hao ndo nini? Viongozi wetu. Sasa hawezi kujua kiongozi wa kweli wa sawa na chelea kunena mchungaji, maana nikisema mchungaji nitakuwa nimetoa katika uongozi mwingine. Bwana asifiwe. Hata wewe usipofundishwa uchungaji ukielewa nyoyo uchungaji, utaona kila mtu ni mchungaji. As long mtu anashika microphone na kuna kama nani ni mchungaji. Bwana asifiwe. As long mtu ameshikilia microphone na kusema yeye akatia kiti fulani, yule ni kiongozi. Lakini inatupasa tuelewe kiongozi wa sawa ni gani. Kiongozi wa sawa ako ni tofauti na yale yote ambayo tumeyaona. Bwana asifiwe. Na tutazungumzia hivi si kwa muda tu mchache.
Nataka nianze kwa kunena mambo machache tu. Tunaelewa kiongozi wa sawa anatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. A true leader comes from God. Kama uko na mimi, naomba tu kitabu hiki kimoja tukisome kitabu hiki tu kimoja, halafu mnisaidie, mniache niweze kufundisha kile ambacho ningependa kukifundisha. Ni katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 3, kama uko hapo. Timotheo wa kwanza. Nataka tu nitumie mfano wa askofu. Bwana asifiwe. Alafu tena nirudi huku katika uongozi wetu, halafu nikuelezee, na ni kitu muhimu sana uelewe, maana utashangaa kwamba hata nyumbani kwako vimekuathiri na utajiuliza kivipi. Bwana asifiwe. Na nitakufundisha mahali uelewe mpaka kuja kwa Yesu huku. Sijui kama nitakuwa na huo muda, lakini anyway, Bwana tusaidie. Tusome kwa pamoja kama uko pale Timotheo wa kwanza 3, tuanze mstari wa kwanza pamoja. Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi huyu, kama anataka kuwa kiongozi. Maana kumbuka askofu ni cheo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unataka cheo kama kile, nasema ni kazi njema waitaka. Basi imempasa askofu awe namna hii. Yaani huyu kujua kama huyu ni askofu, huyu ni kiongozi, yani anastahili awe namna hii. Unaona vile Mungu alivyo mwaminifu. Bwana asifiwe. Kiasi ya kwamba anatupatia blueprint ya jinsi ambavyo anataka huyu kiongozi awe. Kuna pattern. Maandiko yanasema kiongozi amechaguliwa na nani? Na Mungu. Lakini lazima tuelewe ya kwamba tukitaka kujua kuna vipengele tutaviona kwa kiongozi yule, tujue kwamba huyu kweli ndiye Mungu amemchagua. Sasa anasema imempasa askofu awe hivi: mtu asiye laumika, Bwana asifiwe, awe mume wa mke mmoja, tena mwenye kiasi na busara. Huyu awe na kiasi tena awe na nini? Na busara. Mtu wa utaratibu, mkarabishaji, ajuaye kufundisha. Haleluya. 3, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu. Nasikia haya, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana. Nasikia? Yaani umpa kiongozi lakini yeye kujadiliana pere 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 pere. Wala asiwe mwenye kupenda fedha, sio kupenda fedha. Yaani ukimpata mtu kama huyu ambaye moyo wake unaelekea kwa pesa, hii ndio maana itakufanya Mkristo hata ukiondoka upate kutathmini, kuelewa mchungaji yule ameinua kanisa lile, madhumuni yake ni gani? Haleluya. Ni kweli yule amesema ya kwamba anataka aingie ofisini pale, anataka awe senator, madhumuni yake ni gani? Ikiwa madhumuni yake ni kupata pesa, jua tumekosa kiongozi. Ikiwa madhumuni yake ni kwamba apate mafungu ya 10 mchungaji yule, tumekosa mchungaji. Haleluya. Ni kweli watakuwa askofu, hata siku hizi wengine wanasomea wapate vyeo wafike wapi? Uaskofu. Haleluya. Lakini je, dhamira yako ni gani? Inasema asikupenda nini? Fedha. 4, mwenye kuisimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahivu. Yaani mtu asijua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Haleluya. 6, wala asiwe mtu aliyeongoka karibu. Yaani si mtu ambaye ameokoka tu juzi tayari umefanya mchungaji. Mtu tayari amekuja hivi hata hajakaa katika mafundisho, hata mwaka haujamalizika, mwezi hujaisha, tayari amekuwa nini? Mchungaji. Bwana asifiwe. Hana lolote ajualo. Naomba kidogo control pale. Hana lolote alijualo kuhusiana na mambo na wokovu. Hana lolote ajualo kuhusiana na kanisa, kuhusiana na mchungaji. Tayari amekuwa nini? Mchungaji tayari. Sasa yule atajigamba akijua kwamba hata ni mchungaji, lakini hakuna lolote alijualo.
Ni hatari sana. Bwana asifiwe. Ehe, asije akafanya nini? Akajivuna, akaanguka katika hukumu ya nani? Ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa nani? Wa Ibilisi. Haleluya. Tena kuna viongozi bado wanaambiwa hivyo hivyo, vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahimilivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakishika siri ya imani katika dhamira safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi. Kuna majira wajaribiwe mwanzo, wakisha kuonekana kuwa hawana nini? Hatia. Bwana asifiwe. Kuna kujaribiwa mwanzo kabla kuingia katika ule uongozi. Na leo hii tuna tatizo, kwamba jirani, tuna tatizo hususan katika kanisa la leo na haswa katika uongozi wa leo. Tunao viongozi ambao tuwaita viongozi, lakini manipulators. Ni watu ambao hawajajaribiwa wakaonekana ya kwamba wanastahili kwa katika ule uongozi, na ndio ambao wanatuongoza. Bwana asifiwe. Ni watu ambao wamesimama katika vyeo vikubwa, lakini hakuna element yoyote ya uongozi inaonekana ndani yao. Bwana asifiwe. Sasa nataka nianze hivi kusema mambo haya machache ambayo tuelewe kulingana na uongozi ulio sawa. Uongozi wa sawa ni gani? Cha kwanza nataka uelewe, uongozi wa kwanza sio katika kutawala, ni katika kutumika. Bwana asifiwe. Uongozi wa nini? Wa sawa. True leadership is not about control, it's about service. Ni katika ambaye anaitwa kiongozi mwanzo ni awe mtumishi. Haleluya. Mwambie jirani yako, atakuwa kiongozi, kuwa mtumishi mwanzo. Kiongozi ni yule anayetumika, he serves, si yule ambaye anatawala watu. Haleluya. Uongozi wa kweli ni gani? Ya pili, uongozi wa kweli si kuhusiana na uweza, lakini katika kuwezesha. Haleluya. Si katika nini? Uweza. Yaani maana yake ni kwamba wasimama ili ya kwamba uwezeshe watu, si wewe uwezeshwe. Si mnanielewa hapo? Wengine wanasimama katika uongozi ili wajigambe kwamba mimi sasa ni nini? Ni pastor, ni bishop, mimi sasa nimekuwa kiongozi. Lakini sivyo. Unastahili ukiitwa katika uongozi, umeitwa pale, umeteuliwa ili ya kwamba uinue watu. Bwana asifiwe. Maana umefundishwa na uingia katika ule uongozi Bwana amekuteua makusudi ya kwamba upate kuinua nini? Watu. Angalia tatizo ambalo liko siku hii ya leo. Waumini wengi watasema maneno kama haya ya kwamba mchungaji wangu ni powerful sana, ni fire for fire. Haleluya. Ambapo tayari wamedhihirisha ya kwamba pana kasoro mahali. Haleluya. Nasikia? Maana ukisikia mtu akisema kwamba mchungaji wangu, kiongozi wangu ni powerful, yastahili ya kwamba unaambia ya kwamba huyu kiongozi amenifanya kuwa powerful ama kuwa katika uwezo wa namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huyu mtu ameninua kiwango fulani. Bwana asifiwe. Huyo ndio kiongozi wa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tukitazama leo mambo ni makosa. Tasikia ni powerful huyu mchungaji anahubiri. Je, amekufanya wewe kuwa nawe kuwa powerful? Ulipoingia katika kiongozi ule, ulikuwa waingie ni kiongozi wa kuimba. Je, amekufanya sasa hivi unaweza imba? Ulipoingia pale ulikuwa hujui kusoma, hujui kuomba. Hivi sasa je, unajua kuomba? Unaweza kusoma maandiko? Je, sasa hii kiroho chako kimepanda? Huyo sasa anakuwa kiongozi. Lakini kiongozi ambaye kilifika pale, yani wewe ni yeye, vitu vikiwa kama hayuko ni kwisha, vitu haviwi, basi huyo si kiongozi ulionaye.
Bwana Yesu apewe sifa. Pana mtu anaelewa hapa? Haleluya. Muulize jirani yako, je, kiongozi wako amekufanya kuwa kiongozi? Haleluya. Yule mwimbaji wetu pale kanisani, we anaimba vizuri, je, amekufanya nawe kuwa mwimbaji mzuri? Pastor wetu anahubiri, ana neno, je, na wewe amekufundisha kwa neno? Haleluya. Kiongozi wa kweli anawezesha watu, he empowers. Ya tatu, kiongozi wa sawa si yule ambaye ana manipulate watu. Bwana sifiwe. Anadhalilisha watu. Ni mtu ambaye anachochea watu kuwa bora. Bwana sifiwe. Anachochea watu kwa nini? Bora. Yaani anakufanya uwe best version ya kwako. Yaani kama uliingia pale na una kipawa fulani ndani yako, anakichochea mpaka kile kipawa kionekane haswa. Bwana sifiwe. Si yule ambaye anakuzalilisha na kumanipulate kufanya kana kwamba yani hauna maana. They inspire. Bwana sifiwe. Sasa nataka uelewe hivi. Ya nne, uongozi wa kweli sio katika kutafuta watu. Nimeona viongozi wengi sana ambao wanataka kuingia katika uongozi, macho yao ya katika watu. Bwana asifiwe. Kwa katika nini? Watu. Mimi nikiwa mchungaji na nikiwa na watu wengi ndio nitahubiri vizuri. Kama ni kidogo siwezi kuhubiri. Mimi kama ni kiongozi na watu ni kidogo, sasa jua huyo sio kiongozi. Maana kiongozi wa sawa ni yule ambaye anatafuta purpose. Purpose Kiswahili ni nini? Bwana sifiwe. Mwito wake ni gani? Haleluya. Alichoitiwa ni nini? Na purpose, madhumuni. Madhumuni. Bwana sifiwe. Anatafuta madhumuni. Haleluya. Uko pamoja na mimi mpendwa? Sasa ukielewa mwito wako na ukishaufuata ule mwito wako, Bwana sifiwe, sasa inakufanya uwe mtu tofauti na watu wanakufuata, maana wameona utofauti kulingana na kile kitu ambacho umekitafuta. Halo, tuko pamoja? Kwa hivyo kiongozi wa sawa si yule anayetafuta watu, ni yule ambaye amejua madhumuni yake na mwito wake na akaufuata mwito wake, na watu wakaona mabadiliko kulingana na ule mtu anaofuata, na wakamfuata kwa sababu ameona pana suluhisho. Halo? Watu hawafuati watu tu hivi bure. Watu hufuata watu sababu wanajua kwa nini pana suluhisho. Sasa kiongozi wa sawa ni yule ambaye anafuata kile ambacho ameitiwa, madhumuni. Purpose. Purpose. Sikia. Madhumuni ya gari ni nini? Haleluya. Madhumuni ya gari si kutoa mafuta, si ndio? Madhumuni ya gari ni kufikisha watu mahali fulani. Ikiwa gari inatoa mafuta na inakaa hapo nyumbani, madhumuni yake yamefanyika kweli? Bado. Haleluya. Madhumuni ya gari si hela, si pesa. Tuko pamoja? Sasa ile gari inapopelekwa kufuatia madhumuni yake, kupeleka watu, katika kupeleka watu itaingizwa mafuta, sawa? Watu watalipa sababu kwa nini? Wanataka wafike mahali kwa kwake. Sawa sawa. Sasa gari yafuata madhumuni ambayo imeitiwa. Sawa? Yataka ifike mahali fulani. Hasa kwa sababu fika kule kuna watu wanataka wafike pale, watalipa ili wafike nini? Pale. Lakini madhumuni yake si kwamba ipate nini? Pesa. Unanielewa sasa? Bwana sifiwe. Sasa ni lazima uelewe wataka kuingia katika uongozi, madhumuni yako ni gani? Kabla kuingia kuwa uongozi, labda hapa kanisani wewe umeitwa kuwa usher, madhumuni yako ni gani? Haleluya. Je, tu ni kuongoza watu namna hii ama kuna malengo ambayo uko nayo ili kuzidi kutia jeki ile huduma?
Bwana asifiwe. Ya tano kama yene tu. Uongozi wa sawa watathminiwa, it has to do with becoming more than doing. Uongozi ni katika kukua. Bwana asifiwe. Yaani badala ya kutekeleza, inastahili watu wakuone umekuwa kile kitu ambacho wakinena. Tuko sawa? Huo ndio uongozi wa sawa. Badala katika kutekeleza, haleluya, badala ya tu kuhubiri, yastahili ya kwamba watu wakikuona wanaona mahubiri. Tuko pamoja? Huo ndio uongozi wa sawa. Haistahili tu tunakuona ukihubiri ndio tunajua ni pastor. Twastahili kuona hata katika kutembea kwako na kwako twajua huyu ni kweli ni ameitwa katika nini? Uchungaji. Halo? Niko pamoja na wewe jameni? Tunapokuona wastahili, yani umevaa ule mwito wako. Amen. Usifanye tu kana kwamba yani ni cheo umepewa unakifanya nje. Kiongozi aliye sawa anastahili avae mwito wake mpaka watu wakimwona yeye na mwito wake ni kitu kimoja. Sema amina. Haleluya. Kwa hivyo wanapokuwa kile kitu, watu wanatiwa moyo wa kuwafuata, maana wameona hawa watu ni kile kitu wanachokinena. Kwa hivyo hauna haja kuja kuambia watu mimi ni kiongozi mzuri. Matendo yako yanaonekana. Sawa? Unapohubiri watu wanaona, kwa sababu umevaa ule uhubiri kiasi ya kwamba ukitembea watembea ni mahubiri yanatembea. Sawa sawa? MCA umevaa ule MCA mpaka wakikuona njiani wanajua kwamba hukweli nini ni MCA. Tuko pamoja? Governor sio tu kwamba ni governor title. Yastahili hata kwa nje kuonekana ajui kwamba nani? Governor. Ya kwamba ikiwa mimi nataka niwe MCA na ni mpaka nipokee pesa ya serikali nikusaidie, jua element ya uongozi sina. Kiongozi wa sawa ni yule ambaye ataenda beyond, maana madhumuni yake ni kwamba anataka ageuze maisha yako. Sasa hata kama yuko nacho kilicho kidogo, sababu ule moyo wake ndio utadhihirisha kwamba huyu mtu kweli anatupenda na yuko tayari kujitoa hata zaidi ya alivyonavyo akusaidie. Lakini unapata mtu anakuja nyumba imechomeka pale, hata utamwambia tutasema hii serikali itaingilia kati, huyo si kiongozi. Huyo mtu ameenda pale kwa ajili ya pesa. Bwana asifiwe. Lakini mtu wa sawa, kiongozi wa sawa ni yule ambaye atavaa mwito wake. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Kwa hivyo nataka niongee tu mambo machache especially kuhusiana na uongozi wetu ambao tuko nao. Haleluya kabisa. Uongozi wetu ambao uko nao, na huenda nitarudia rudia nikiongelea mambo haya kwa sababu ni mambo ambayo yametuumiza mpaka sasa, na ni muhimu sana kama kanisa mwelewe haya, ni muhimu sana maana uongozi wote ule unatuathiri. Either uwe kanisani ama uwe nje, unatuathiri. Bwana asifiwe. Sasa kidogo niruhusu niongee kuhusiana na ule uongozi ambao uko katika uongozi wetu, alafu baadaye labda tutaingia. Lakini naomba napoviongelea hivi pia nawe angalia sehemu yako ambayo huenda Mungu anakufunulia. Maana naamini mahali hapa kuna watu ambao Bwana atawainua kuwa wanasiasa. Amen. Ninaamini hivyo. Kuna watu hapa Bwana amewainua, aidha pana mahali tutakuwa wengine wetu tutakuwa ma DCI, huenda wengine watakuwa machifu, huenda wengine hapa watakuwa MCA, watakuwa magavana, hatuwezi jua. Bwana asifiwe. Lakini ombi letu ya kwamba unapoingia kule uelewe. Bwana asifiwe. Na huenda nawe unataka uongozi wa ndani. Sasa kile ambacho kimekosekana leo hii katika uongozi wetu, especially either katika taifa letu na katika mkoa huu wetu, Bwana asifiwe, tuna ni siasa ambayo iko yaendelea, Isiyokuwa na kanuni. Siasa isiyokuwa na nini? Na kanuni. Mwambie jirani, siasa isiyokuwa na kanuni. Na huu ndio uongozi ambao unaharibu taifa letu leo. Siasa usiokuwa na kanuni. Bwana Yesu apewe sifa kabisa. Fikiria ya kwamba wakati wa kura mamilioni ya watu walikuwa, Bwana asifiwe, na baadhi waliosimama walisimama watu wengi sana kutaka kura, lakini hawa wote tukafanya vyote, tukapigania, tukapata kiongozi rais, tukapata mmoja naye na deputy wake, tukapata seneta, tukapata kote, tukachagua kila mahali. Bwana asifiwe. Sasa unapoangalia mambo kama haya hivi leo watu wanalia kusema ho ho, lakini shida haijaanza tu na wao, Bwana asifiwe, ambao kwa viongozi, lakini hata sisi tuna shida, maana huenda tumekosa kuelewa kiongozi anayestahili, hatukujiuliza maswali fulani. Haleluya. Na huenda tukawa tumechezewa shere mahali fulani. Bwana asifiwe kabisa. Sasa tuna uongozi ambao hauna kanuni, na hiki ndicho ambacho nastahili tukitazame siku hii ya leo, kwa sababu cha kwanza, tamaduni yetu yenyewe hairuhusu kuzalisha viongozi walio wa kweli. Tamaduni yetu yenyewe, our own culture, culture yetu Kenya imekuwa hali ambapo tumekuwa tunainua deal makers. Bwana asifiwe. Badala ya viongozi tumeinua nini? Deal makers. Na ukiangalia hili silo jambo ambalo liko tu katika masiasa, lakini utalipata kila mahali liko hili jambo liko. Bwana asifiwe. Na culture yetu ama tamaduni yetu haijatoa ili ya kwamba iinue viongozi ambao watasimama. Haleluya kabisa. Hasa tuna viongozi ambao wana compromise kanuni. Kwa sababu gani? Wanataka wapendeze kundi fulani la watu. Tuko pamoja? Haleluya. Na hii iko kila mahali, hata kanisani ipo. Na ukiwa ni kiongozi ambaye unataka upendeze watu, una bend rules, principle fulani, ili kwamba upendeze kikundi cha watu, wewe si kiongozi tena. Maana sasa wewe ndio unaongozwa, hauongozi watu. Tuko pamoja wapendwa? Kabisa. Na hii ndio imekuwa shida hivi leo, maana viongozi wetu wengi wamesimama, wanataka ya kwamba as long kikundi fulani kinasema ndio, sijali hao wengine wanasema nini. Na niposa leo hii, ikiwa hatutasimama vizuri na kuombea uongozi, tutakuwa na uongozi wa matata kila wakati, maana tunainua deal makers. Haleluya. Hawa ni mabrokers, deal makers. Haleluya. Nikisimama mimi kama mchungaji, wacha nije kidogo, as long watu fulani wako radhi na kile ninachokifanya ni sawa, hawa wengine wakilalamika shauri zao, maana jua hawa wakisema ndio. Nikihubiri mfulana kikwazwa, mahubiri na yaacha, kwa sababu kwenda yule ndiye anatoa mapesa makubwa hapo. Haleluya. Sasa huu ni uongozi ambao hauna nini? Kanuni. Tuko pamoja? Na hii ni hali ambayo iko na leo hii imeathiri makanisa yetu, imeathiri taifa letu. Bwana asifiwe. Maana wengi wamesimama lakini hawana kanuni ambazo wanazifuata. Ninaomba uwe kiongozi ambaye una utofauti kwa jina la Yesu. Ya pili ni uongozi ambao unaharibu sasa ni ile raha pasi kuwa na dhamira. Pleasure without conscience. Haleluya. Viongozi wengi sana wanataka raha. Akiwa katika uongozi hata kutumika, hata kujukumika. Anachotaka ni nini? Ni raha. Basi kujali ya kwamba huenda nazalisha watu na umiza watu.
As long kile kitu akifanya, ndio leo hii utapata si makanisani, si kila mahali pale. Haleluya. Uongozi kama huu umesimama, mtu anasimama pale atafuta namna ambayo atatafuta pesa kwa watu ili ya kwamba yeye apate raha, pasi kujali kama utaumia hautaumia, yeye atasimama. Politics, leadership, pleasure without conscience. Haleluya. Kwa hivyo at the expense ya hao watu, hata kama na kuona hauna lolote, nitakamua hata kile ulicho nacho ili kwamba niridhike, nisikie raha. Haleluya. Kwa hivyo tuingia kanisani, hata kama hakuna haja ya mchango hiyo siku, hata kama hakuna haja lolote, lakini hiyo siku nitahakikisha ya kwamba hiyo siku mtatoa pesa. Haleluya. Tunatafuta vitu mle kanisani, wasikia haya kila Jumapili. Sasa tukija, eleweni kwamba mchungaji wenu kwa kuna pesa ya transport kanisani wewe mnatoa transport, halafu kwa kuna pesa angalau ya chakula. Kwa hivyo kanisa kila mtu awe mnatoa shilingi 20. Haleluya. Kwa hivyo akiingia hapo unguya shishi kuja mpaka na hesabu ikifika miezi mitatu haujatoa ile shilingi 20 wewe sasa. Haleluya. Sasa hii ni mbinu ya kwamba kujifurahisha pasi kujali. Sawa sawa, raha pasi pa nini? Kujali, without conscience. Mpaka mtu anakuambia kabisa, mimi basi pole, nilikuwa nimefiliwa, nina shida. Sawa, pole pole sasa tutakuhesabia tu pole pole. Yaani hata uangalii. Haleluya. Pana mtu anapata hekima hapa. Bwana asifiwe. Na huu ndio uongozi ambao tumekuwa nao. Haleluya. Na si katika taifa la Kenya tu, ni mataifa mengi sana yalalamika. Haleluya. Unapata ya kwamba ushuru unapelekwa hata kwa mtu hata ambaye hata hana lolote, lakini hapo lazima ushuru ufanye nini? Utoke. Na ukiangalia viongozi, hakuna kitu ambacho watakileta cha maana ambacho kitafanya. Wapendwa, anazungumzia uongozi wote. Bwana asifiwe. Si mmoja akageuka sema anaongea mali. Haya mafundisho si nilisema Jumamosi nilifundisha, na haya mafundisho nimeyafundisha miaka mingi sana. Haleluya. Kwa hivyo usianze sasa, si wasema labda na point mahali. Haya nimefundisha kwa muda mrefu sana. Haleluya. Kwa hivyo pleasure without conscience. Ya tatu ambayo inaharibu taifa letu ama inaharibu uongozi ni hela pasi kufanya kazi. Hela pasi kufanya nini? Kazi. Hii wapendwa, ni uongozi ambao unaharibu. Especially angalia Kenya yetu hapa. Tumejawa siku hizi mpaka imekuwa advertisement kila mahali, mambo na lottery, mambo na betting, mambo na gambling, yani imekuwa kana kwamba ni kitu cha kawaida, ambapo tuwazalisha kizazi ambacho hakitajukumika. Bwana asifiwe. Ni watu ambao wanataka hela pasi kufanya nini? Kazi. Bwana asifiwe. Hebu fikiria nchi ambazo zimesimama. Haleluya. Uone kama upuzi kama huu unaendelea huko mahali, si rahisi. Bwana asifiwe. Lakini wanajua kwamba hawa watu kuna namna ambayo tunaweza wafungisha. Haleluya. Ili tukizima huku basi hakuna mtu mwenye yeyote na maarifa. Maana mtu upate mtu mzee, kuna mmoja ambaye tulimpata ni mwalimu aliyefungwa, alichukua pesa yote ya wanafunzi akafanya betting nayo. Haleluya. Unaona ujinga ulioko? Maana wamepewa njia rahisi ya kupata nini? Pesa. Bwana asifiwe. Na hii ndio shida hivi leo, na kizazi ambacho kinakuja tukiombee. Bwana asifiwe kabisa. Maana kizazi cha sasa ni wengi ambao tunataka pesa pasi kufanya nini? Kazi. Ni nani yule ambaye hataki pesa? Ni nani ambaye hataki kutulia pesa ingie? Kila mtu anataka hivyo, lakini hiyo sio kanuni. Bwana asifiwe. Maana as long ukienda hivyo, Ina maana ya kwamba hakuna heshima katika maisha yako, na pia hakuna kitu ambacho tunakiita accountability. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kinaitwa accountability. Nikupatia, umeona watu wengi ambao wamerithi pesa kwa baba zao, yachukua muda gani? Haleluya. Haviendi kwa muda. Kwa nini? Hakutoa jasho kwa yale. Haleluya. Nakumbuka mwana mtoto mpotevu alichukua hela akisema nipatie, baba akampatia kweli urithi, lakini kwa sababu hajafanyia kazi akamaliza yote. Lakini pesa ambayo kweli wanasema ya kwamba mikono michafu, mikono michafu ndio hula chakula kizuri tena cha amani. Haleluya. Wafikiria uko kwa hoteli, umpelekwa pale na mtu amekwambia kula, wakula kubambanya, maana hujui kama yule mtu ana pesa ngapi, ndivyo ama sivyo? Tena hivyo navyo akijaribu kuinuka kidogo uko chonjo, maana hujui. Haleluya. Maana havina heshima. Bwana asifiwe. Unasema ya kwamba anataka bado anasalimia watu ashaga tayari, haya haya haya, umeacha chakula chote. Maana sasa hujui huyu akiondoka pesa nitaipata wapi. Lakini kitu ambacho umekifanyia kazi mwenyewe kina heshima. Bwana asifiwe. Na mimi kina heshima. Maana unakula kitu ambacho fanya nini? Umekitolea jasho mwenyewe. Umekifanyia kazi. Bwana asifiwe. Mimi nashangaa ya kwamba kupata hata hii nyanja ya uchungaji, wapendwa, ni kazi. Wasikia? Ni kazi. Ahadi ya kwamba eti asubuhi naamka tu pale, nilienda mahali na nikamkemea yule mchungaji, nikamwambia unawazilisha washirika. Kanisa liko watu 6. Na huyu ni hadithi ya kweli, maana nakwambia nilienda kukomea pale pale Mshomoroni. Bwana asifiwe. Na huyu mchungaji, mtanisamehe sitamwambia jina lake kwa sababu nimejua sahihi Facebook, kumbe nafuatwa na watu wengi. Haleluya. Akawa kila wakati tukitoka tunaenda kanisani kwake, ameniita, ataenda mahali fulani, Bwana asifiwe, atanunua magazeti. Haleluya. Atakatwa hapo kwa magazeti, asome magazeti mpaka sasa, saa fulani imefika. Haya tuende. Tuende sasa, angalia namna gani. Tufika pale kanisani, ataenda watu washirika wengine ni 6 peke yake wataingia. Yeye atashika gazeti lake asome hivi mpaka mwisho alale, mpaka jiamsho. Haya mchungaji, time imefika. Haya leo tutasoma nini? Tujifunze kuhusiana na amani ama upendo, ama tujifundishe kuhusiana na Adamu na Hawa. Nani anajua Adamu hapa? Adamu na Hawa. Wewe kusinyika mpaka wasikia kumpiga mtu makofi. Yeye anamwangalia huyu mzee anasema anapoteza watu maisha. Na baada ya hapo atamaliza. Fungu la 10 Jumapili, mama fulani ulileta fungu la 10, we mtoto hukuleta fungu la 10 kwa nini? Bwana asifiwe. Na aliponiona nikahubiri Jumapili ya kwanza, nikaenda ya pili, ya tatu, kanisa likaanza kujaa. Bwana asifiwe. Nikafanya evangelism kule Mshomoroni, nikaingia kote, malaya wako waliwaambia ushuhuda, kanisa ikajaa. Nikamwambia sasa, angalia huu ujinga ambao unaofanya, achana nao. Ni mzee, ni mzee. Nikamwambia live, nasikia nimekasirika. Naambia hii ni kazi, jitoe. Hallelujah. Have time with the word, study the word. Pata wafundisha nini watu kwa hujafundisha huko? Maandiko yanasema mhubiri atakula nini? Mahubiri yake. Wewe una mahubiri gani mpaka ule mahubiri wewe? Bwana asifiwe. Anasema hii ni mwalimu anafundisha CRE. Kwa hivyo yeye amequalify tayari. Ni shida hii. Ilipojaa pale nikafundisha, watu wakawa wamerekodi mafundisho. Nikaondoka, nikamwambia sasa jukumika, tafute nafasi, funga, omba, omba kwa ajili ya kanisa, omba kwa ajili ya jamii, tafuta nafasi. Hata ikiwezekana siku mwingine njoo peke yako hapa, muombe Bwana. Jukumika katika kufundisha watu, watu watafata kitu wameona suluhisho. Bwana asifiwe.
Jukumika ili kwamba unapopata mazao yapate kuwa halali. Haleluya. Tena ikubalike mbele za nani? Mbele za Mungu. Sije mbele za watu na manipulate watu, takulani usipoleta pepo ashindwe. Nikamwambia jukumika. Haikuchukua hata miezi miwili, kanisa lote, hata hao sita waliobaki pia wakaondoka lote, nikaishi. Akanipigia nikamwambia siji. Nilisikia kumia sana. Washafanya evangelism, nimefunga na kuomba. Nimefunga na kuomba siku 7, nimemaliza. Tumeitana watu wa Kericho wamekuja tufanye evangelism. Nimeombea Waislamu, tumeenda mpaka 60, wale stan hawatakutoka. Nimeombea wagonjwa wamepona mpaka sasa, bila shaka huyu Mwenyezi Mungu huyu. Watu ambao hawakuruhusiwa wakatoka wakaingia kanisa ambalo kwa watu 6, sasa nimeingia zaidi ya watu 150, alafu watu wanapotea hivi. Wasikiaje? Kama Mungu mwenyewe anakasirika, haleluya. Kwani mimi siruhusiwi kukasirika? Nikamwambia siji. Haleluya. Nilisambaratika hata yeye mwenyewe naye mpaka wa leo anachana navyo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kujukumika. Mwambie jirani kuna kujukumika. Bwana asifiwe. Sasa kuna hii ya ngapi? Shida ya ngapi? Ya nne. Shida ya nne ambayo huenda inatawala na inatenda kazi. Elimu pasi tabia. Elimu pasi tabia. Tuna wasomi wengi sana lakini karakta hawana. Haleluya. Tuna watu wasomi wazuri sana ambao wanatumia kisomo chao kuangamiza watu. Sawa sawa. Nimekwambia hii iko kote kote. Watu wamesoma vizuri sana ili ya kwamba wa manipulate watu, waharibu maisha ya watu. Kisomo kingi lakini makusudi najua, maana anajua ya kwamba huyu hajui. Haleluya. Yes. Kuna watu hata sasa wamesoma sana kiasi ya kwamba hata hii ushuru hawalipi. Wajua hivi? Wamehaki hizo hawalipi ushuru. Haleluya. Kuna watu ambao wanafanya vitu, maana anatumia elimu yake kuangamiza maisha ya watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo atakuja kufundisha kitu anajua kabisa hiki kimakosa, lakini kwa sababu anataka kitu kwako. Bwana asifiwe. Atamanipulate kila njia inapokea. Ni ombi langu ya kwamba wapendwa, tunapojifunza na tunaposoma, tabia pia ipatikane. Tusisome sana halafu kipengele cha tabia, karakta ikakosekana. Haleluya. Msomi kweli, lakini hata akiona mzee hawezi msalimia shikamoo, maana huyu ni mzee na yeye amesoma sana. Kwa hivyo ya mzee usemaje, unajua no. Shikamoo si ya sasa. Haleluya. Yaani tumesoma sana. Na hii ndio imefanya leo hii wengine ambao wamekosa maarifa. Bwana asifiwe. Amesoma lakini amekosa nini? Maarifa. Wanageukia mpaka wazazi wao. Bwana asifiwe. Kwa sababu hana lolote. Sasa mzazi hana nini maana tena. Umesoma lakini tabia, karakta inakosekana. Angalia, nilikuwa nataka kuongea kitu lakini nikakumbuka kesho ni ibada yetu ya familia na ndoa. Kwa hivyo nitakizungumza kesho tu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja wapendwa. Mwambie jirani, unaposoma sana tabia pia iwe. Haleluya kabisa. Ya tano ni tano. Kitu ambacho kinatuumiza leo hii pia katika uongozi wetu, biashara. Haleluya. Asijui kama hii nitasemaje. Biashara basi without morality.
Yaani hakuna utu, hakuna utu. Biashara pasi nini? Utu. Fikiria China, New York. Watabia kwamba wanapeleka maloni hivi sasa Kenya walipewa loni kubwa na China, maana China walijua Kenya hawatazalipa. Walijua, si kwamba walipeana wakijua watalipa. Si kwamba naelewa hapo. Yaani tunafanya biashara. Amen. Nataka nikukopeshe mama 20,000 ufanye kazi, na najua kazi yako haiwezi regesha ile 20. Bwana asifiwe. Makusudi kwamba nataka nikutawale. Amen. Sasa ukikosa kulipa ile 20,000, na kuletea 10,000, nikwambie chukua 10,000 ulipe kidogo ile 20,000. Halo? Na wasema ni sawa, nachukua nalipa kidogo ile 20, ibaki ngapi? Hujui ni ngapi, sifanya ngapi sasa? Unaelewa kile kinafanyika sasa? Ambapo Kenya ndicho kinafanyika. Twachukua na atazidi kuchukua tukidhani twalipa, lakini twazidi kuongeza nini? Madeni. Mara kuna wajanja ambao walijua ya kwamba tunafanya na biashara hawa wapendwa, twajua hawataweza kulipa hivi. Bwana asifiwe. Na hiki ndicho ambacho kinatuumiza leo hii. Bwana asifiwe. Sijui kama nitaweza kumaliza haya, kuna vipengele viwili. Bwana asifiwe. Na hili somo la uongozi ni refu. Ya sita, sayansi pasi utu pia. Sayansi pasi nini? Utu. Nimekuja kujifundisha kwamba kumbe France kuna dawa ambayo inaweza dissolve mtoto ndani ya tumbo. Mnajua hiyo? Siku hizi haina haja ya kuchukua dawa kwa bot. Wana dawa ambayo inaweza yeyusha kabisa yule mtoto ikayeyusha. Yaani saa hii sayansi imefikia level ya kwamba hakuna utu tena. Yaani ile mara kwanza kuwasikia yaani mpaka huko kuna mabango na abortion na hapo. Saa hii hata ukitaka hiyo dawa tu pa yayeyusha kabisa yule mtoto hapa. Jana tulikuona wa kesho hakako tena, huo kama yeyusha. Naambieni tuenda wapi ulimwengu? Hii iko sahihi, iko France. Kadawa tu kapini. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kuwa na hekima ya usayansi, ni vyema, lakini ikiwa ni katika expense ya kuumiza watu, wameingia labu na wakaleta gonjwa la corona, haleluya, wakaleta magonjwa ili wawe nini watu. Ni sayansi nzuri, ime advance, lakini haina utu ndani yake. Bwana asifiwe. Wewe unajua kabisa nikichanganya changanya hivi na hivi na hivi na hivi, nikiweka hapa vitaiza hawa watu. Ujanja wote huko peleka eka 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 na vibwaga hapa. Wewe ujue hata kuna wasomi wazuri na ni waizi. Anakuja hapa anachanganya changanya madawa anaweka hapo kwa dirisha lako, utalala usiku mzima. Anaweza kuiba hata kitanda chako. Haleluya. Tulikuwa high school, walikuwa wanachanganya changanya pale, nimesahau, lakini walikuwa wanachanganya, anakuja anakekea pale kwa matresi yako. Ukija ukilala wala usingizi. Anakuja, maana tulikuwa tukilala angalau, maana huweki pesa kwa nini, kama kunazo wazee kwa soksi ama waweke kwa mfuko, wajavuliwa tena zitolewe hizo pesa na hutajua ulivuliwa tena. Hata ikizidi sana uweza bebwa na matresi yako ikiwa blusho, uamke huku wa blusho. Hekima nyingi sana, lakini hakuna utu ndani yake. Hajui mtu huenda hata akafa kwa haya. As long nimefaidika mimi, potelea mbali. Na hiyo ndio inaua watu leo hii. Je, mnanielewa wapendwa? Uongozi ambao uko leo hii unamaliza kwa haya. Na huenda ya mwisho kwa sasa tu, ya mwisho kwa sasa, maabudu pasi dhabihu, maabudu pasi dhabihu. Kuna kipengele muhimu sana sitamaliza leo. Sitamaliza leo, chane chane hapo, lakini pana mtu anasikia kubarikiwa. Je, pana mtu anasikia kuinuliwa? Asante, fundisha haya majira mengine. Maabudu pasi nini?
Dhabihu. Dhabihu, nikiongea dhabihu ni kitu ambacho kimetolewa kikafa. Sawa sawa. Maana nyingine ni kwamba wengi tunataka tumwabudu Mungu lakini hatutaki kuachilia vitu fulani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kabisa. Viongozi wengi sana, watu wengi wanajaribu kumtafuta Mungu lakini hawako tayari kuua raha zao ili kwamba wamtafute Mungu kwa kweli. Na mambo haya sana utayapata hususan katika makanisa na mahali ambapo wanaabudia, misikitini, Bwana asifiwe, na kila mahali pale popote. Na utapata watu wengi sana ambao wanasema ya kwamba wanatumiwa na Mungu kwa viwango vikubwa sana. Shida moja tu, hawezi funga zipu. Bwana asifiwe. Hawezi fanya nini? Funga zipu. Hii ni tabu. Maana maabudu inakulazimu uwe tayari kubwaga na kuwekelea chini tamaa zako. Halo, tuko pamoja? Nikisimama katika uongozi, nilikwambia kinachomwangusha hususan mwanaume ni vitu vitatu. Haleluya. Hela, Bwana asifiwe, wanawake na fame. Hivi vitu vitatu basi. Mwanaume akishapata hela kama Mungu hapo, basi cha kwanza chokifikiria anataka awe na raha, na mfumo wa raha ni kuwa na nani? Mwanamke. Bwana asifiwe. Mwanaume anapoinuka na kuwa famous, kujulikana na watu, anataka ya kwamba ajisikie na majigambo. Kwa majigambo kwake ni awe na wanawake. Sasa sijui kwa nini. Haleluya. Lakini haya ndo rahisi yanamwangusha mtu. Pesa. Haleluya. Na kwa kila mtu pia naweza kusema, kwa sababu singile wanaume tu. Hela, pleasure. Pleasure ni kile kitu ambacho wakitaka na fame. Ukimpatia mdada pia pesa, anachokitaka ni kitu inaitwa pleasure. Bwana asifiwe. Huenda ikawa katika nyanja yake, lakini kitu kinampatia affection, kusikia kwamba ametulia. Wengine huenda ni kwa wanaume, wengine ikawa kujimbukuzia vitu. Hasa mtu kama yule ukimweka katika uongozi, mpendwa, panakuwa na hatari. Maana cha kwanza umepatia fursa ya kutaka kila msichana anayetaka. Yuko pale kama MCA, yuko pale kama senator, lakini visichana vyote katika ile mkoa analala nao. Hawezi jizuia. Unasikia? Yuko pale kama governor, lakini akitoka pale anajua maana hela yuko na. Unaelewa sasa? Sasa huu ndio uongozi ambao upo. Mchungaji yuko anatumia uchungaji wake kwa sababu yeye anasikika pale, basi ana manipulate. Nisikia mmoja akisema ya kwamba amelala na msichana na kaambia msichana akinena atalaniwa, kwa sababu yeye maandiko yanasema usiguse masihi wa mtu. Shindwa mfululizo. Haleluya. Roho mtaka vitu. Na ndivyo imekuwa kwa majira, na iko inatisha nikikwambia kwamba iko inatenda kazi. Bwana asifiwe. Worship without sacrifice. Wengi tunataka tuabudu, tunataka tumtafute Mungu kweli kwa roho, lakini hatuko tayari kujitoa. Maandiko yanasema ya kwamba tuitoe miili yetu iwe nini? Dhabihu tena iliyo hai, na tuwe tayari. Kama kiongozi, simama katika uongozi, lakini kuwa tayari kusacrifice matamanio yako, kile ambacho waitamani. Sacrifice. Sacrifice. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo majira mengine tukipata nafasi tayafafanua haya mambo. Tumezungumza ngapi? 7. Tayafafanua kwa undani zaidi. Halafu kuna hili jambo ambalo lazima ulielewe. Kwa nini tuna uongozi ambao tuko nao? Maana usipoelewa hivyo itakuwa shida kuelewa kanisa na kuelewa jinsi mambo yanavyoenda. Na lazima uelewe historia. Mwambie jirani, lazima uelewe historia. Maana usipoelewa historia ya Yesu Kristo Hadi ule uongozi tuko nao. Maana haya yote na kuleta vizuri mpaka uelewe. Maana hata wengine wetu labda tulisikia kwamba Biblia ililetwa na wazungu, Ukristo uliletwa na wazungu, wakoloni. Sasa kama hautafundishika kuelewa haya, utakuzika kwa kuelewa utofauti. Bwana asifiwe. Na ndiposa nitamani sana, mafundisho ya uongozi ni marefu sana. Tutakuwa na muda mzuri, naomba ili ya kwamba ujifunze vizuri. Sawa sawa, ili ya kwamba ukisimama wasimama kwa ufahamu, ukielewa uongozi ni nini. Haleluya. Sasa hatutaki wanasiasa, tunataka viongozi. Haleluya. Tunataka nini? Viongozi. Hatutaki tu wachungaji, tunataka viongozi. Watu ambao kweli watasimama na kudhihirisha wamevaa mwito wao. Naomba dakika moja mahali ulipo umekaa, funga macho yako, mwambie Bwana, cha kwanza nisaidie kuelewa mwito wangu ni gani, na Bwana nisaidie kusimama katika ile kweli.